Hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo, na hapa anazungumzia nafsi. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini huwa hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Lakini wote ni nani? Ni Adamu. Ila mmoja ametoka kwenye udongo, mwingine ametoka mbinguni, ila wote ni nani? Adamu. Hapo ndipo adui alipoamua kupigia chenga watu. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na wote walikuwa wanatembea Dar es Salaam Makonde. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye wa mbinguni. Na ndio fujo mliokuwa mnaiona hapa. Sawa? Lakini pia ujue mbinguni kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na utaniuliza sasa, kama iko hivi, Mungu alikuwa anakaa wapi? Nadhani umeshawahi kujibiwa kwamba kuna mahali ambapo panaitwa jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala kuna mahali ambapo jambo lolote halijawahi kuingia ndani ya moyo wa yeyote. Alikuwa anakaa wapi? Ila sasa amekuja juu ya nchi. Haya, 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kutorithi uharibifu. Sasa anapozungumza nyama na damu, ana maana yale yaliyokuwa yanasababisha ushindwe. Sasa kuanzia sasa unapokea hali ya kutoshindwa. Na wengi ukisema nyama na damu anafikiri ni nini? Ni huu muonekano, lakini sio hicho anachoongelea. Kwa nataka sasa isimame toba ya Mungu Baba. Sawa. Wewe kusimama toba ya Mungu aliyetuumba wote vizazi vyote, lakini hiyo nafsi ilishaamuliwa. Amuitiki leo. Ila hata msipoitika ndio hivyo tena. Anafuta kabisa na wipe out hayo madhabahu zote hizo ili ibakie moja. Na anafuta kwa sababu hawa walianza kabla ya mbingu na nchi. Sawa? Kabla ya nini? Giza ukiwa na utupu. Kwa hiyo ndio maana anasimamisha toba, alafu iwe mbingu mpya na nchi mpya, alafu isimame nini? Madhabahu moja. Alafu nitaendelea kwa ufupi kukufafanulia. Na wewe sasa utakuwa na haki ya kutougua kabisa, utakuwa na haki ya kutoonewa kabisa, utakuwa na haki ya furaha milele, utakuwa na furaha ya vicheko milele, utakuwa na haki ya huzuni na kuugua vikimbie kabisa moja kwa moja za mahali pake ambapo. Mungu akubariki. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Ninakubariki na kuinua kwa ajili ya neema hii ya ajabu ambayo umeiachilia asubuhi ya leo. Tunakushukuru Baba kwa kweli wewe uko hapa kutupa madhabahu yako moja ambayo inafuta madhabahu zingine zote kuanzia kule juu mpaka kwa wakili wa Mungu. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa takataka zote hizo hazitakuwepo tena ndani yetu. Tunakushangilia, ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Mungu akutie nguvu kuchangamka kwa kuwa anakupa kitu kizuri. Sema mimi Baba, asubuhi ya leo, nafsi ya kwanza nasimamisha toba yangu mimi mwenyewe, najisamehe bure kama nilivyoachilia msamaha kwa wengine wote bure, na mimi najisamehe bure kwa kuwa asi alianzia ndani ya moyo wangu, shahidi wa uongo alianzia ndani ya moyo wangu, najisamehe bure kwa ajili ya hiyo madhabahu ya uharibifu ambayo ilianzia.
Maji haya kuwa damu ya Mungu mwenyewe, damu ya msamaha. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako Mungu kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umeng'oa, umeanua, umefutilia mbali kabisa madhabahu yenye uharibifu ambayo ilikuwepo kuanzia moyoni mwako mpaka kwa wakili wa Mungu. Kuanzia sasa hivi hatutaona tena dalili wala harufu ya madhabahu yenye uharibifu wa aina yoyote, maana ni madhabahu yako peke yake ambayo tutaiona, hatutafilisika tena, hatutaishiwa tena, maskini hautakuwepo tena, kuzimu na ujinini hatakuwepo tena, madhabahu za uchawi na ushirikina na waganga na ulozi na unajimu hazitakuwepo tena milele na milele. Asante Mungu Baba kwa kuwa sasa tutakuona wewe mwenyewe kupitia madhabahu yako. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi umesimama mwenyewe mahali hapo kutuvusha kila mahali ambapo ulitaka tufike. Haya, madhabahu hii imesimama kwa damu yako mwenyewe, imekuwa. Mwambie Mungu asante. Baba, tunakupenda. Uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaendelea kuyafunua. Tunakushangilia asubuhi ya leo, ni wewe ulioonekana kwetu kwa damu yako. Imekuwa kuwa. Naomba uketi. Nisome Ezekiel 13:17 mpaka 23. Ezekiel 13:17 mpaka 23. Neno linasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa, na kuzihifadhi roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu. Wameokolewa wote leo waliokuwa wamefungwa, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, kwa kuwa ninyi mmehuzunisha moyo wa mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumuhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya mtu mbaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuifadhaisha. Basi kwa sababu hiyo ninyi hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tumetoka kwenye ubatili moja kwa moja kabisa. Yaani ni hivi, tumetolewa kwenye nini? Kwenye ubatili, kwa sababu katika miaka yote 6017 bado shida ilikuwa kubwa. Shida ilikuwa kubwa katika miaka yote hii kuanzia bustani ya Eden mpaka tulipofika hapa, kwa sababu pote hapo ilikuwa nimekuandikia Wakorintho wa kwanza 15:45 mpaka 51 ndio ilikuwa inatawala. Pamoja na kwamba tulikuwa tunaabudu tunasema Mungu, lakini ni kweli kabisa majira yote hiyo ilikuwa bado iko kwenye mikono ya madhabahu ya mwanadamu. Na sasa Mungu anaanza moja.
Mpya ndio umeanza kweli kweli, maisha mapya ndio yameanza kweli kweli. Sawa. Na umesikia kabisa Mungu akisema hatutakaa tena kwenye ubatili. Hatutakaa tena chini ya nini? Ya ubatili. Kwa hiyo kila mmoja amshukuru Mungu akijua kabisa tumepona. Ni wakati wa kumfanya Mungu namba ngapi? Namba moja. Mnanielewa jamani? Ni wakati wa kumfanya Mungu namba moja. Utakumbuka mafundisho yaliyopita kwamba kila kizazi kiti chake kilikuwa kinawekwa juu ya kiti cha kizazi kilichopita. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo sasa kiti ni vingapi? Ni kimoja. Na kila nafsi inayokuja ilikuwa inazalisha nafsi zingine, lakini nafsi iliyokuwa inatawala ile ya mlango wa mabaya. Lakini sasa nafsi itakayotawala ni nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya kwanza ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake hata nywele zako zimeunganishwa na mbingu mpya na nchi mpya. Hata uso wako, hata macho yako, hata pua yako, hata masikio yako, hata ulimi wako utaongea mazuri tu, kwa sababu moyo pia nao ni wa mbingu mpya na nchi mpya. Yaani maana yake ni kwamba ulimi ni mmoja, sawa? Yaani Kiswahili kitaongelewa kila mahali. Muitike vizuri. Maana nikizungumza lugha maana yake ulimi, nikizungumza macho maana yake ufahamu. Kinywa nacho kitakuwa kimoja, maana tutanena ya aina moja. Sawa jamani? Haya, koo nalo litakuwa moja, ikimaanisha kwamba wimbo utakuwa wa kumsifu nani? Mungu Baba peke yake. Kwa hiyo moyo nimeshakwambia kwamba utakuwa wa Mungu Baba ukiwa umetunza akiba ya mambo mema peke yake. Lakini roho pia nimekwambia ulimwengu wa roho uliokuwa unatunza mambo mabaya ulikuwa umeiba. Ulikuwa umeiba utajiri wa kanisa. Roho imebakia ni ngapi? Ni moja, ambayo inazungumza yaliyo mema peke yake. Yaani hata tukitaka kufanya mabaya hayawezekani, maana yamekimbia yote, hayapo. Lakini somo nalo litakuwa moja, kwa sababu tutakuwa tunazungumza habari za Mungu Baba, jinsi alivyotushindia, jinsi ambavyo tunapanda tunavuna. Unaona kulikuwa na kiangazi, mnaogopa hata kwenda kulima viazi. Tunaona mvua imenyesha sasa. Kwa hiyo somo ni moja. Shule nayo itakuwa ni moja, tutakuwa tunajifunza habari za Mungu Baba peke yake. Lakini pia hata ufundi itakuwa ni ufundi wa habari za Mungu Baba peke yake.